Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Ananiheshimu sasa hivi, sitoka aliniita siku yake naomba msamaha hapa chini. Ananiheshimu, ananiona kama kituo cha polisi.
Kama ni kweli tumefanya kazi nzuri.
Sasa nikusaidie mimi kama daktari, nikusaidie mimi mganga wa kienyeji, au nakusaidiaje? Kwa mfano, hebu dadavua vizuri, kwa sababu sijakuelewa.
Ah, umetokelezea leo.
Mm.
Mpendeza sana.
Asante.
Mm. Maana naona huko wakina jamaa tena huko mtaani ndio hatari. Ah, ila sio mbaya, kawaida tu hapo.
Eh, kawaida sana.
Mm. Bana sasa kwanza mimi niseme namshukuru sana Mungu.
Mm.
Unajua kila linalotokea kwenye maisha ya binadamu linakuwa lina sababu. Sawa?
Mm.
Nasema kwa nini namshukuru Mungu? Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa namuomba, nilikuwa nalalamika na nini na nini, lakini imekuwa kama nilivyotaka mimi mwenyewe. Sijui unanielewa?
Yaani mbona sikuelewa, yani unapinda pinda, go straight to the point, unasemaje yani? Kwa sababu umeniita, nimekuja hapa naona unazungusha zungusha tu.
Hapana.
Yaani sikuelewa umeniitia kitu gani?
Warda, Warda, unajua wewe ni mzuri sana, lakini sijui niseme uzuri wako unakuwa unashindwa kuutumia vizuri.
Eh. Kwa nini?
Sijui niseme hujapata tu. I say.
Sikiliza, sijija hapa unisifie, nimekuja hapa kukusikiliza unaongea kitu gani. Ungetaka kunisifia ungenisifia toka kipindi kile tumeoana. Sasa hujanisifia kipindi kile unakuja kunisifia sasa hivi, naendana kweli?
Niambie umenitia kitu gani? Ndio nachokisikiliza yani hapa kutoka kwako.
Kwa hiyo unapokusikia unajisikiaje? Vibaya au vizuri?
Sijisikii vizuri, yani naona kama unaongea tu. Yaani sielewi. Kwa sababu uzuri wangu wewe kwa sasa hivi hakusaidii kitu chochote.
Haya. Sawa. Labda sawa, nimekuelewa.
Unanihusu mimi mwenyewe.
Si nimeshakuelewa.
Ehe, niambie.
Huyo jamaa wako Benja, si unafahamu sasa hivi alipo?
Nafahamu ndio.
Unafahamu? Yuko wapi?
Si anaishi kwake, yuko kwake. Kwani vipi?
Anaishi kwake.
Alafu mbona unamfuatilia sana maisha yake wewe?
Mimi simfuatilii, nimekuuliza.
Sasa imekuwaje mpaka unaanza kuniuliza mimi sijui Benja yuko wapi, sijui nini inahusiana na nini? Wewe umeniita hapa niambie umeniitia nini?
Sasa bana.
Sio unaniuliza tena habari za Benja sijui yuko wapi.
Benja, mpaka muda huu unavyoongea na wewe.
Yeah. Aha.
Sawa? Mpaka muda huu unavyoongea na wewe Benja. Huyo swaiba wako ambao unamuona wewe wa zamani sijui nini, lakini mpaka saa hizi yuko jalalani anakota makopo. Na anapoongea na wewe hivi, labda anaweza kakokota ugali wa juzi, watu ambao wametupa, au labda kakota kinyesi. Huyo Benja ambao unamuona wa thamani sana kwako, kishakuwa chizi.
Unasemaje? Kawachizi kivipi?
Haya, niambie dada.
Bora umekuja. Maana hapa nimekaa nimekusubiria we. Yaani da. Sikiliza nikwambie, mimi huko nishamaliza kazi ila nina tatizo. Kuna shemeji yangu anaumwa. Nimepigiwa simu yupo hospitali anaumwa kichaa.
Hem, subiri kwanza. Kuna shemeji yako. Kwa hiyo siku hizi ndugu yangu ushawajua na shemeji zako kwa kapalalai, sijui kapalalai, sijui kapapai.
Hivi unajua akili zako hazifanyi kazi vizuri?
Sio akili zangu hazifanyi kazi vizuri. Tatizo dadangu napenda kujibebesha mizigo isiyo kuhusu.
Chizi, kwani machizi wakiwa machizi wanakuwaje?
Mungu wangu.
Yaani saa hizi chizi kabisa chizi.
Kawachizi kabisa chizi, yani chizi, yani chizi.
Na yaani sijui hata kama ana nguo huko aliko kwa kweli.
Mbona mimi juzi nimeongea naye yuko nyumbani?
Kwa hiyo unabishana na mimi, si ndio?
Kwa hiyo ndio umeamua kumloga, eh? Ndio umeamua kumloga ndio maana unacheka hivyo, eh? Umeridhika kwa hiyo. Mwenzako yuko chizi.
Nimloe kwa sababu gani?
Hivi una roho ya kiasi gani, eh?
Kwa ajili ya nini yani? Kwa ili kwa wewe Warda.
Ndio maana mimi nilikuacha wewe, yuko hospitali gani? Kwanza naomba uniambie yuko hospitali gani kabla ya yote, naomba tu niambie.
Alafu nikishakwambia ufanyeje? Alafu anihusu mimi.
Tuachane na yote, naomba niambie.
Nimekwambia tu kwamba kishakuwa chizi basi.
Yaani mimi ndio anaumwa, nimeshukuru ndio.
Haihusu hayo mambo mengine.
Haya, naomba uniambie yuko sehemu gani? Yuko hospitali gani? Eh?
Benja bana.
Naomba uniambie basi.
Sikiliza.
Eh?
Kwa msaada tu. Lakini sio muhimu sana. Yuko hospitali. Kuna hospitali moja iko sijui wapi.
Hospitali gani?
Mikocheni sijui.
Wapi? Inaitwa, yani inaitwaje hospitali gani?
Mikocheni. Wanaita nini? Santos.
Sanitas.
Unajua Sanitas hiyo.
Eh? Najua Sanitas.
Sanitas hiyo Santos. Ndio yuko huko saiba wako.
Sawa, na Mungu atakulipa. Wewe yani wewe ni mshirikina wewe mwanaume wewe.
Sasa si ukae tumalizie kuongea.
Mimi ndio maana nilikuacha. Mimi sipendi mwanaume mshirikina kwa hiyo.
Wewe Warda. Warda.
Asa wale kwambia masuala ya kapalai hapa nani?
Si shemeji yako kapalalai nani wako? Si bwana wako.
Haya, sikiliza nikwambie, anayeumwa ni rafiki wa mume wangu. Huyo mkaka nishaga simulia hapa kwamba alipata nani hela za sui za maajabu ajabu, sasa ndo anaumwa kichaa. Wewe mengine naomba uniachie mimi, mengine nakupa ya kuhusu.
Limenishuka makubwa.
Na litakushuka kweli haya.
Aya shoga yangu.
Akija huyo Lisa, maana Lisa mwenyewe katoka. Mwambie ni mimi nimepigiwa simu, nimeenda hospitali. Kwa hiyo nishamaliza maliza baadhi ya kazi, cha msingi ni kuhudumia wateja na kusafisha nani vyombo.
Aya mwaya.
Nadhani umenielewa. Lakini umbea acha.
Mani Benja. Ndio umekuwa hivi. Habari yako? Benja, una matatizo gani? Eh? Benja. Yamekupata nini? Benja, ongea basi.
Wewe mwanamke, usitupige makelele hapa. Kilichokuleta hapa ni nini?
Sija hapa kugombana.
Nimekwambia umekuja kugombana.
Nimekuja hapa kumwangalia Benja. Na mimi na wewe natakiwa tushirikiane tujue na matatizo gani.
Kilichokuleta hapa ni nini? Benja nani kwako? Mmoja kumwangalia hapa.
Benja.
Ana matatizo gani? Mimi naomba tu kujua ana matatizo gani. Sija hapa kugombana.
Ana matatizo gani? Mimi naomba kujua na matatizo gani? Ondoka hapa, tukuhitaji. Alafu kwanza
Benja.
alikupa ruhusa ya kumshika mume wangu ni nani?
Unajua mimi unanichanganya, nimetoka huko, nimechanganyikiwa, nimesikia Benja anaumwa. Naomba tu niache, nimwangalie tu haya mambo mengine tutamalizana baadaye.
Yaani usichanganyikiwe na mambo ya mume wako, uje uchanganyikiwe na mambo ya mume wangu.
Unanisikia? Mambo ya mume wangu hapa hayahusiani, mimi nimekuja kumuona mgonjwa.
Msichana umetumwa nini wewe?
Hivyo una akili timamu kweli? Bado umwangalie mtu anaumwa, unaanza mambo ya mume, mume ndo nini?
Na akili timamu.
Eh? Mume ndo kitu gani? Mimi nimekuja kumwangalia mgonjwa. Benja una nini?
Yaani mwanamke unashangaza sana. Unajua? Unashangaza sana. Yaani umemfuata akiwa mzima. Safi sana. Hivyo hivyo. Kumbe umevaa nguo, umevaa manywele ya kishetani. Yaani umejaa ushetani kuanzia chini mpaka kwenye manywele yako.
Benja una matatizo gani sasa hivi? Una matatizo gani Benja?
Ah, matatizo gani nini? Wewe Benja Benja nini?
Kwani Benja amechanganyikiwa huyu au ana matatizo gani?
Wewe amechanganyikiwa, wewe ndio umechanganyikiwa, angalia na nywele zako hizo.
Mimi nimekuja kumwangalia tu mgonjwa, sija kugombana dada. Umenisikia? Kama kugombana nitakuwa tugombane kule nje, sio hapa.
Nakuulizaje? Ngoja nikuulize swali.
Hapa nikuja kumwangalia mgonjwa.
Tulia nikuulize swali. Alipokuwa mzima ulikuwa naye. Anaumwa unataka kuwa naye, na kufa nadhani unataka kufa naye, si ndio?
Niko tayari kwa kila kitu.
Niko tayari kwa kila kitu. As who? Wewe ni nani kwake?
Mimi naenda tunajuana.
Haujatosheka mwanamke, unaikimbilia wanaume za watu wewe.
Mimi naenda tunajuana. Mimi naenda tunajuana, sio wewe.
Unakula nakwambiaje?
Haujui mimi naye tumekutana wapi, alafu wewe hapo.
Siku moja utakuja kula majini we mwanamke. Unakula wanaume za watu wewe.
Hivyo unamjua huyu kuliko mimi ninavyomjua?
Mimi namjua ulikuwa unavyomjua, unamjua vipi huyu?
Eh? Wewe umekuja, mimi nilikopo kabla ya kwako.
Eti nilikuwepo kabla kwako.
Kwa taarifa yako kama uelewe sasa.
Are you sure?
Muulize je, Benja tumejuana lini?
My dear, you are talking nonsense. Unajiona eh? You are talking nonsense.
Mimi naomba tusigombane, sikiliza.
Alafu haujielewi wewe mwanamke.
Naomba tusigombane, mimi nimekuja kumwangalia mgonjwa.
Sio tusigombane. Wewe ndio umeleta shari hapa na miguu yako na mikongogo yako unaingia na viatu marefu huko hospitalini. Kama huja kutafuta shari ni nini? Wewe mwanamke ondoka. Ondoka.
Naomba niache. Unanisikia? Naomba niache.
Ondoka, ondoka.
Nimekuja hapa mwenyewe, nimekuja kumwangalia Benja.
Nitamuita daktari, nitamuita daktari utafuja hapo hospitali.
Muite. Siwezi kuondoka hapa.
Dokta, nitamuita dokta, ondoka.
Siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka, nimekuja hapa kumuona mgonjwa.
Wewe mimi si mke wake, mimi si mke wake. Mimi si, naomba uondoke.
Mke ndo nini? Hebu naomba wewe.
Nenda na mawigi yako, naomba uondoke, ondoka. Nataka uondoke.
Unajua hapa kuna wagonjwa wengi. Hatutaki kupiga makelele, ndio tukao utumie akili. Wewe mwanamke wa Mswahilini nini wewe?
Sasa ndo uondoke.
Wewe unampenda huyo?
Nampenda ndio.
Umpendi.
Naomba uondoke kabla sijakutundika sindano za sumu sasa hivi mwanamke, ondoka.
Sasa nachokwambia, Benja siwezi kumwacha na hapa nitakuja kama kawaida nikiamua.
Nitakuja my foot. Wanawake wengine bwana kama michawi.
Vipi?
Safi tu.
Anaendeleaje?
Ni kama hivi unavyomuona, yani bado. Na unaona hizi ametulia tulia kidogo hapa ni kwa sababu kuna sindano wamemchoma, lakini wamepima kila kipimo, wamegundua, wamekuta hamna tatizo. Yeah.
Hamna tatizo.
Kwa sasa sijui ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika labda kikasaidia,
Sasa hapo tunafanyaje?
ila dokta amesema kuwa atachukua vipimo kwa mara ya pili. Kwa hiyo hebu labda tusubirie hapo, pengine atakuwa na majibu stahiki ambayo yanaweza yakatupa imani.
Labda tusubirie hicho. Maskini shemeji yangu. Da.
Lakini ndo hivyo, tumuombe Mungu, tumuombee, atakaa sawa, kwa sababu hawa watu wana utaalamu wa kutosha, nina imani.
Ni kweli. Na mke wake yuko wapi?
Ameondoka muda si mrefu. Amekwenda kuchukua nguo za kubadilisha yeye pamoja na mgonjwa.
Ni kweli maskini. Alikuwa hajaondoka toka mlivyomleta.
Hakuondoka. Kwa hiyo watarudi, lakini
Haya.
vipi huko safari ulikotoka na wewe salama?
Ni salama, namshukuru Mungu.
Okay.
Sema tu nimekuja namuwazia huyu.
Usiwaze sana. Tuendelee tu kuomba dua.
Ni kweli kabisa.
Ninafikiri kila kitu kitakaa sawa.
Unaona dada, sina sehemu nyingine ya kukimbilia mimi. Hali ya Benja inazidi kuwa mbaya.
Mimi Benja nimemuona tangu yuko njiani anatembea mpaka yuko hospitali.
Tangu anapata utajiri wake mpaka sasa hivi pale alipofika. Lakini nilikuwa na nafsi yangu mimi inaniambia kwamba kuna kitu kingine nje ya pale. Benja mimi namjua, Benja mimi nimemlea. Sasa wewe kwa sababu ni mtu ambaye uko karibu sana na Benja kuliko kitu kingine chochote, mimi sina msaada wote wa kukusaidia isipokuwa nataka ukweli wa wewe kuniambia mimi kitu gani kimemsibu Benja. Ukiniambia ukweli mimi nitakusaidia. Usiponiambia ukweli mimi sina msaada. Sijui umenielewa?
Sasa dada,
Ehe.
yani kitu gani labda unataka ujue? Sababu hamna kitu chochote mimi sielewi kitu gani unataka ujue hapo.
Nataka
Sasa hivi hali ya Benja ni mbaya, sasa hivi tuongelee tu hali yake sasa hivi.
hatuwezi kuongelea hali ambayo kuna kitu mwingine wewe unafahamu. Sijui umenielewa? Wewe kama kuna kitu unajua na unajua kabisa umekuja hapa, hapa ndo suluhisho la Benja. Benja akiwa mzima au akiwa maiti analetwa ndani ya nyumba hii. Na mimi ndio mtu ambaye nilimlea Benja. Sasa ukitaka nikusaidie, narudia tena. Niambie ukweli, nini kilichompata Benja mpaka amekuwa vile? Usinifiche. Ukinificha, mtu anapokuwa na wakili wake, hata kama umeua, wakili mwambie ukweli, wakili mimi nimeua, yeye atajua jinsi ya kukusaidia. Sasa wewe umekuja kwangu mimi, kama kuna kitu chochote kile unajua kwamba tulifanya hivi, tulifanya hivi, tulikosea hapa, ndio maana leo Benja amekuwa vile, niambie ukweli. Ukinificha ni sawa sana kumficha wakili wako kwamba sikuua, lakini kumbe kweli umeua. Sasa umekuja hapa, tuko wawili hapa ndani, hakuna mtu yoyote, wewe niambie ukweli, kipi kilichomsibu Benja?
Najua sijui huko ndani tuko, najua tuko wawili. Hata kama ningekuwa mwenyewe niko mwenyewe, sina cha kuzungumza. Benja hajafanya chochote, mimi nashangaa amejikuta tu na hali ile, sielewi. Yaani moja ikai mbili haikai, sielewi. Yaani sasa hivi anakaribia kuokota makopo. Dada, wewe nisaidie kama unanisaidia, lakini kuniambia mimi Benja amefanya nini sijui chochote. Na hamna chochote, mimi niko naye siku zote, hakuna chochote kibali alichokifanya, wala mimi sijafanya chochote. Mimi nashangaa tu mtu yuko katika hali ile.
Lakini sura yako unavyoongea na mimi mtu mzima hapa ninavyokusikiliza, ninavyokutizama, sura yako ina vitu vingi sana nyuma yake.
Dada, nisaidie tu, wewe kama unanisaidia nisaidie. Sasa hivi sina cha kukuambia, sina chochote kile cha kusema zaidi ya naomba nisaidie. Mimi nimeshindwa peke yangu, sitaweza. Mamangu mwenyewe amenitenga, mimi sijui hata ninafanya nini katika hii dunia.
Kwa hiyo daktari amesema ana matatizo gani?
Kwani kwa kweli nilipomfikisha hapa dokta akachukua vipimo vyake, atuambie tatizo nini, lakini tangu tumekuja hapa hatusijui tatizo ni nini. Sana sana tu wewe akianza kuwa hatulii sana hapa analeta fujo, ndio hivyo namchoma sindano namtuliza. Lakini tatizo ndo bado lakini hatujaona.
Sasa alivyoanza, yani alianzaanzaje mpaka nyinyi mkamwona yuko hivi na mkamleta hapa hospitali? Yaani kitu gani kilitokea?
Yaani mama, hata mimi sijui. Kilichotokea ni kwamba alipochanganyikiwa hivi kakimbia nyumbani. Kimbia nyumbani, mimi natafuta, nimetafuta, nimetafuta kila sehemu natafuta. Ndio nikaja kumkuta jalalani. Jalalani mimi sikuweza kumudu peke yangu, hivyo tukambeba hapo na marafiki zangu, rafiki yangu mmoja huyo kushirikiana na mwenzie na rafiki yake mkubwa anaitwa Spencer, tukamleta hadi hapa. Na hali yake sasa hivi ndio unavyoona.
Sasa hizi gharama za hapa hospitali, yani mnaziweza kuzimaliza nyinyi wenyewe au mnahitaji msaada wangu?
Mama, tusubirie kwanza nani dokta akija akisema kinachomsumbua nini na itakuwaje hapa hospitali. Jamani, na itakuwaje hapo hospitali tutajua hizo, maana mambo ya gharama tena hapo bado hatujapewa hata hiyo bili yenyewe. Na hatujajua sasa, ila tukihitaji msaada basi nitakuja kukuambia.
Pole mama mdogo.
Sasa sikiliza, mimi naomba tusaidiane kwenye hili. Itapofika wakati wa kutakiwa kupewa hiyo bili, naomba mnifahamishe ili tujue imekuja kiasi gani na inatakiwa kulipwa kiasi gani. Na mimi pia nitoe mchango wangu.
Nitashukuru sana kwa hilo. Alafu na wewe Lisa, huyu sio mama mdogo, muite mama mdogo badala ya kusema baba mdogo pole.
Si nimekuambia wewe pole kwa kuuguza. Sasa hata nikimwambia wewe nafikiri atanielewa sasa hivi.
Lakini binti, mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Nafikiri labda utaniona ninakusumbua kwa sababu kila siku nakuuliza hichi kitu.
Hamna, utanisumbua.
Unajua, yani sijui hata nianzie wapi kutokana na umri wako, unaweza usinielewe, lakini naomba tu nielewe. Hivi hakuna kitu kingine chochote kile unachofahamu yani nje ya hapa? Yaani kingine chochote kile ambacho labda unaweza kuona kwamba labda kuna kitu fulani alifanya. Yaani unajua mimi ninachotaka nataka nikusaidie. Lakini kutokana na umri wako unaweza usinielewe na maana gani. Hivi hakuna kitu chochote kile kingine ambacho labda ulikiona kina tofauti, labda yani hata katika maongezi yake labda kwamba labda kuna siku fulani aliongea kitu fulani. Ni hivi hivi tu kwamba imetokea tu hivi hivi, hakuna kitu kingine chochote kile.
Hamna dada, kama unavyoona mwenyewe sijui chochote.
Umepata jeuri ya kiasi kwamba unaweza kuongea na mimi na kuonyesha kidole?
Yaani mimi sio nimepata mimi jeuri tangu hata hujanijua. Si unanielewa?
Kabisa, kama unasubiria mimi nikwambie chochote unasubiria meli airport. Sijui chochote kilichompata Benja.
Vipi nani mume wako anaendeleaje?
Mume wangu si hapa nimemleta hospitali.
Sio nani Kapararai alikuwa, si ndio?
Siri za familia.